Yes, inakuwaje? Ni Mr. T Tambo tena kwenye mic ya Niho TV. Kama unavyojua, ndani ya kipindi changu cha The Flash wanapenda sana kuzungumzia habari zinazo trend kwenye mitandao ya kijamii hapa na pale, na siku ya leo tuchukue fursa hii ya kuweza kumzungumzia mwanamuziki mmoja ambaye amefanya vizuri kwa siku ya leo. Ameweza kunikubalisha kwa upande mwingine na ameweza kuonesha nguvu na uwezo alionao ndani ya entertainment nzima ya music nchini kwetu Burundi, na sio mwingine, acha tuzungumzie CEO wa Empire Avenue ambaye anajulikana kama King Sat B Satura. Bana, siku ya leo labda tu kwamba kuna ngoma yake moja ambayo aliweza kuachia baada ya miezi 5 sasa hivi inafanya vizuri sana, na ni ngoma hiyo inaitwa Beautiful. Ni ngoma ambayo kwa upande mwingine aliweza kumshirikisha Meddy, msanii ambaye tunamjua hapo Rwanda, na anazidi kufanya vizuri naye kwa upande wa ngoma za nyumbani kwao hizo za Rwanda. Basi siku ya leo tumeona hii ngoma hii imeweza kupiga views milioni 2 kabisa. Hili ni jambo la kufurahia kuona Sat B Satura anaweza kupandisha mziki wa nyumbani. Kwa upande mwingine ni jambo ambalo ni ligumu sana kulikuta nyumbani kwetu katika miezi 5 mtu kueneza viewers hizo. Basi Sat B aliweza kufanikisha hilo jambo, na kama tunavyojua hapo juzi kati mashabiki wana lile na haya ya kuweza kuongea, waliweza kuzungumzia swala nzima la Sat B kwa kisuko, style mpya, labda nizungumzie style mpya ambayo alikuja nayo kichwani, ile ambayo aliweza kusuka, alafu msuko huo tukaona kama vile msanii mwingine wa Tanzania maarufu kama Diamond Platnumz aliweza kuweka kisuko hicho kwenye kichwa chake. Kwa hiyo washabiki waliweza kuzungumzia mambo mengi sana kutokana na hilo, lakini jamani, kama vile hakuweza katika nguvu kwa upande ule kama unavyojua kwamba msanii ni mtu ambaye kwanza anastahili kujiamini na amini kile kitu ambacho anachokifanya, japokuwa mashabiki watajaji haya na yale, lakini yeye amekuwa ameonyesha kabisa msimamo wake. Basi Sat B aliweza kufanya video moja hivi fupi, akaweza kuiachia kwenye akaunti yake ya Facebook bana. Bana, ile ngoma, ile nyimbo nilivyosikia alikuwa anaimba kama amelenga kitu fulani, labda tusikilize pamoja alafu tuje kuchonga ilikuwaje.
Tuzogerayo munezero, twakigwe n'amashimwe y'abamarayika, kuko tuzoba twarakoteye Imana kw'isi. Bizoba ngora bazoba bakoze ibyaha, jibagira kwisubirako gusaba imbabazi Uhoraho, kuko twebwe.
Yes, kama unavyosikia huyo ni Mr. Sat B Satura mwenye sauti yake nyororo, ametengeneza kabisa, na ukimsikia tu lazima useme kwamba huyu ni mwimbaji wa music. Bana, kama unavyojua Sat B Satura, for now Sat B ni brand ambassador, yani ambassador wa Crown. Bana, Sat B inakuwaje kutusua kiasi hichi? Ni kusema kwamba Sat B katika kazi zake anazidi sana kujituma kwa kiwango kikubwa sana, na ndio kwa maana lazima tu kwamba msanii ukijituma vizuri lazima mambo mazuri ya kujie njiani. Ndio kwa maana Sat B Satura for now tunamuona amekuwa kabisa mtu mwingine, na katika mkataba huo ambao waliweza kufanya pamoja na hiyo Crown Royal. Kwa hiyo mkataba huo tukiuchunguza na ukitazama vizuri, pamesemekana kwamba lazima atafanya ngoma tatu ambazo ni collab kubwa nje ya nchi. Bana, kama tunavyojua Sat B aliweza kufanya vizuri sana kwenye Don't Cry ambaye ni ngoma aliweza kumshirikisha Aslay, mwimbaji wa Tanzania. Alionyesha ukubwa na ukuaji kama vile alivyoonyesha tena kwa Meddy hapa, ngoma yake hii ya Beautiful na kueneza 2 million. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika hizo collab ambazo atakazokwenda kuzifanya Sat B, tunajua atafanya vizuri zaidi. Ni kumwombea tu kwamba aende kufanya ngoma hiyo na wasanii wakubwa ambao labda kiupande mwingine wanaomshinda yeye level ili aweze kufanya zaidi ya yale ambayo aliyofanya kwa Meddy, huyo mwimbaji wa Rwanda. Bana, kama kawaida unavyojua ni Mr. T Tambo kwenye kipindi chako cha The Flash, nimekuletea habari hiyo ambayo inazunguka mitandaoni. Kwa hiyo la kufanya ni aje ili uweze kupata vitu vingi sana. Usikose kusubscribe channel yangu ya Niho TV, bonyeza alama ya kengele hapo ili unapata vipindi vyote kutoka kwa Mr. T Tambo. Bana, kama kawaida na kama unavyojua tuko pamoja. TV ya vijana ni Niho TV, ukisikia nyingine hiyo ni copy. Bana, kama kawaida tukutane next. Asante sana.